Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia hii madhabahu. Nilipitia vita sana katika kujenga na mambo mengi mengi ya familia yangu, lakini namshukuru Mungu na pia namshukuru nabii wa Mungu, alinisaidia sana, alinitia moyo, alinipigania mpaka nikafika hapa nilipofika. Wengine hapa wote ni mashahidi, tukiwa kanisa la Kibaoni. Nilikuwa kila nikitaka kujenga siwezi, na kwama, namleta hata fundi anapima kabisa, lakini inashindikana. Lakini Mungu Baba aliposema kila mtu ataenda kukamata kizuizi kinachomzuia,
Ya
nikamkamata sungura asubuhi. Nilipoamka asubuhi, sungura mweusi na msanda nyeusi na mairizi, irizi imeshonewa hela, mchanga umefungwa ndani na nani hii na misumari na chupa ndogo.
nyumbani.
Nikaleta kanisani, ikafunguliwa, nabii akaniombea, akaniambia sasa utaenda kujenga. Kweli kwa jinsi nabii alivyoniambia, kwa sasa unaenda kujenga. Yaani sikuchukua muda, nikasema hata kama hakuna hela, nikamwambia watoto hakuna cha kuangalia pembeni, hapa ni mbele kwa mbele, kitaeleweka sasa hivi. Kweli tukafanya, Mungu akafanya muujiza, ni tukajenga ile nyumba imeisha. Yaani namshukuru Mungu sana.
Nyumba yako imeisha sasa.
Imeisha baba,
Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Mpe Bwana makofi, acha wivu. Nyumba yako imeisha tangu ule uchawi ulipokamatwa pale.
umeisha kabisa baba, tangu ule uchawi. Na kingine baba,
Usiogope.
ndio baba,
Kingine hiyo acha kidogo au
kingine ni kwenye ile nani, zile karatasi uliotugongea muhuri tukiwa pale Kibaoni, ukasema nikapata zaidi.
ndio.
Niliandika mambo matatu na yote nimefanikiwa baba, yametimia yote yote, yani yote yani yamekuja,
Zote matatu, yale matatu uliyoyaandika yametimia yote.
yani nimepata dabo dabo baba yangu,
Mpe Bwana tena makofi. Haleluya! Haleluya! Mbona sikusikii? Dabo dabo.
dabo dabo baba, nimepata na mengine nimepata viwanja, tumepata
Nyumba imeisha. Mmenunua na viwanja.
baba yangu, na magari ya kampuni na kampuni, mtoto wangu ameshakuwa na kampuni yake mwenyewe, amemiliki mwenyewe sasa hivi baba.
Ana kampuni sasa ya kwake.
Baba yangu
Mpe Bwana makofi. Haleluya! Woo! Anamiliki kampuni yake sasa.
anamiliki na magari yake anayo sasa hivi baba.
Na ana magari yake, sio ya kwenda na kukodisha.
Hapana baba, anaye mwenyewe sasa hivi. Kwa hiyo anasimama kwa miguu yake. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana, maana umetupigania baba, umetutendea baba, nawe ni mwepesi wa kusikia Mungu wangu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako, ni kwa neema yako tu Baba, ni kwa neema yako tu. Hata ulivyosema tena kupata, amepata mengi, umesema Baba, yametimia.
Haleluya.
Ndio Baba.
Haleluya. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema
Wema wako, kwa maana fadhili zako
wako zadumu
milele na milele.
Amina.
Amina.
Amen. Amen. Unakumbuka maombi yale ya kugonga muhuri? Yaani unaandika maombi yako na kugongea muhuri ya Mungu aliye hai. Sawa sawa na Ufunuo 7:2. Yeye aliandika mahitaji matatu, nikagonga muhuri, yote tayari. Isitoshe yuko kwenye nyumba yake sasa ambayo alikuwa anapambania, ambayo alikuwa wanamzunguka pale ili aweze kulegea mikono, lakini kwa sababu ya maombi, unabii, amemaliza nyumba yake.
Haleluya. Ubarikiwe sana na Mungu akapate kuwafiatulia vitu vingine zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna huyu mwingine tusikie na yeye,